Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amekoshwa na Feisal ambaye leo hii amewafunga Yanga timu yake ya zamani, lakini hakushangilia sana. Yeye amesema anawaheshimu sana Yanga, huko ndipo walipomlea. Lakini pia Jemedari Said Kazumari amekoshwa na mwamuzi ambaye alichezesha leo hii mchezo ambapo Azam FC wameibuka na ushindi wa magoli 2-1. HTM News tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Jemedari yeye ameandika hivi: ilikuwa mechi nzuri iliyochezeshwa vema, na waheshimu Yanga, ninawapenda kwa kuwa wote mashabiki zangu, sina matatizo na mtu. Hayo ni maneno ya Feisal Salum Feitoto akihojiwa baada ya mechi. Feisal amejibu swali la kwa nini hakushangilia baada ya kufunga bao la ushindi dhidi ya timu yake ya zamani Yanga. Sipu uangalie bao la ushindi dhidi ya Azam. Man of the match Sasi Komba Mpanga, kwangu mimi leo anastahili kupata heshima hii. Ni waamuzi wote kwa kuchezesha kwa kiwango cha juu sana. Wanaweza kuwa vijimakosa vidogo vidogo, lakini overall walikuwa na kiwango cha juu. Kumekuwa na mlolongo wa makosa ya waamuzi, lakini leo walao wameonyesha kitu tofauti. Kocha wa Yanga amemshutumu mwamuzi msaidizi namba 1 Frank Komba kwamba alipaswa kuonyesha ishara ya mpira kutoka kwenye move ya bao la pili, ambapo hata Kibabage alisimama na kuonyesha ishara ya mpira kutoka, lakini marejeo ya picha za televisheni yanatoa majibu tofauti kwamba mpira haukutoka wote, ila uligusa mstari na kumpa krediti Komba. Risasi na Kams Mpanga nao wamekuwa na kiwango kizuri sana kiwanjani kwenye maamuzi mengi. Binafsi nimekuwa mkosoaji mkubwa na waamuzi wanapofanya vizuri, kwa maoni yangu sina budi kuwapongeza kwa performance nzuri. Kila siku ninasema hakuna kiungo bora nchi hii anayemzidi Feisal Salum Abdallah. Leo ameendelea kudhihirisha hilo kwenye mechi kubwa, mabao 12 na assist 5. Yanga ameifunga Azam mechi 13, Azam ameifunga Yanga mechi 10 na wametoa sare mechi 9 kwa mechi za kimashindano walizokutana tangu Azam FC ilipoanzishwa. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka. Lakini kikubwa zaidi hapo tumeona amemchana kocha wa Yanga GAMONDI, ambaye alisema kwamba mpira ule ambao ulizaa goli la pili la Azam FC ulitoka nje, lakini marejeo ya picha za television zinaonyesha kwamba mpira haukutoka nje, ulikuwa ndani kwenye mstari pale. Jemedari Said Kazumari anasema video ya marejeo inamuumbua kocha wa Yanga GAMONDI. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako. Lakini kikubwa, Jemedari pia amekoshwa na Feitoto pamoja na waamuzi, kwa sababu kumekuwa na mwendelezo wa makosa mengi ya maamuzi, lakini leo hii waamuzi wamefanya vizuri sana na Jemedari amewapongeza.